Huyu mshtakiwa yuko wapi?
Mheshimiwa ameshafika. Ondiek.
That is your bond.
Toa kofia.
Top shotter.
Toa kofia. Na upite huku.
Sasa sikiza, wewe ndio bwana Ondiek Nyuka Kwota.
Yes. Yes, Gideon Ondiek Nyuka Kwota, aka Anania Amanis.
Sikia, wewe Ondiek Nyuka Kwota unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 18 mwezi uliopita ulimlaghai Bi Sunita Shah shilingi 200,000 ukisema ya kwamba utamuoa siku ya Valentine ambayo ni leo, ambayo ni kesho, sorry. Na umefikishwa hapa ukikataa mashtaka. Leo ni wewe ndio utajitetea ama bado uko na ule
Woza woza kama kawa. Ako area atakuja tu sasa. Niko na wakili. An advocate of the High Court.
yuko wapi? Kwani alikuwa hajui kesi ni saa hizi?
A learned friend.
Hurry up. Why you come slowly? Eh? And you know we are late. Unataka nikufundishe kutembea? Na wewe siko, enda kesi yako nimemaliza huko.
Wewe.
Kimbia huko sawa sawa. Tuko pamoja. Na unacheka nini? Twende.
Wewe heshimu koti.
Ah, so, sorry. Pow, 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 pow. Yes, like that. Yes. Sorry, Your Honor. I was in court number 5. I was just filing another court there, Mheshimiwa. We can start now.
Wewe
Can I have a biro, please? Yes, please.
wakili mzima huna hata kalamu,
Oh, okay, basi pencil basi mheshimiwa basi.
hakuna hata pencil. Yeah, so utajua vile utafanya kazi.
Okay, wow, okay.
Mwana mwenyewe na hiyo ni human right yake.
Sasa, by the way, that's my human right.
Wewe human right yako wachana nayo. Sikiza, practice namba yako ni ngapi?
Namba 9 mheshimiwa. Mimi hucheza namba 9.
Wewe.
Si kukuuliza kucheza na kuuliza practice number. Si wewe ni wakili?
Kama wakili.
Mimi ni wakili mheshimiwa, professional.
Namba yako ni ngapi?
Namba 9 ama namba 5 mheshimiwa. Oh yes. Yeah.
Unajua tuko hapa kucheza.
Sichezi mheshimiwa.
Huwezi kuwa na namba mbili na hauko sure ni gani.
You know I'm very tight, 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 tight kwa
No, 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 no. I want your practice number, please.
Ndio hiyo nimekupatia mheshimiwa.
Number 9.
Namba 9. Namba 9, yes.
Cha kupoteza wakati hapa.
Nacheza volleyball nini ndio.
Tuendelee.
Yes, please can I have that biro please?
Wewe.
Okay, no problem. Sawa sawa. This is a fact. Okay, we can start for cap 63. We go to very fast so that we can finish this nini whatever. Cap 63, please open.
Sasa cap 63.
We na we nilikwambia, we unakaa na we nilikwambia faili gani? Si nilikwambia faili ya 2027. Unanipatia faili gani?
Wewe.
Wewe
What's wrong with you?
Wewe.
wacha kutupigia kelele.
Hapana, ni wewe nilimpatia hii. This is what I'm looking for. And you are giving me nini? Faili ingine hata haiko hapa hivi.
Sasa
Sorry.
nakuuliza hii wigi yako mbona hata ukuitengeneza?
Mheshimiwa. Mheshimiwa, hii sasa hii inakuhusu na nini? Si exactly mheshimiwa.
Haya, tuendelee basi na kesi
Mheshimiwa, mashahidi wamefika.
Yes.
Mheshimiwa, mashahidi wamefika.
You did not carry the biro.
wako.
Ndio wameshafika
Why?
Haya, endelea waite moja moja.
mheshimiwa. Naomba kama wewe ni shahidi. Naomba kama wewe ni shahidi ondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Hurry up, hurry up, hurry up. I'm very tight.
Wewe. A polisi.
Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Oh, yes.
Mimi Bangili Alibaruako anaapa ya kwamba maneno yaliyo yatasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Yes. Yes.
Mpangilio ya barua wako, tueleze tarehe 18 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo leo hii.
We atacheka kidogo, lakini bado atahuzunisha.
Nini mbaya?
Sisi alipata mwanamke asili ya Kihindi, amekuja amepiga nduru, amesema huyo amefunja mwenyewe yangu, huyo amefunja pesa yangu amechukua, alikuwa ulewe mimi eh.
Wewe unamaanisha nini? Tulia, tulia kidogo.
Unaweza kuongea polepole ndio
Mwenyewe ni nini?
Oh,
Ongea pole pole.
tusikie.
ni vile hiyo story aliingia mimi hadi mimi akarelate nayo.
Ilikuwa ni nini?
Wewe keti.
Hii mama alikuja alibatana na mtu wakaanza.
I know. Just a minute.
Tulia, tulia kidogo, tulia kidogo. Wewe, nini mbaya?
Yeah, I'm asking this biro.
Keti chini, keti hapo, keti hapo.
Okay, sir, yes.
Si mumsaidie huyu wakili na kalamu.
Nisaidie na hiyo kalamu kwa sababu ya ndio niandike vile anaongea.
Mpeleke kalamu.
Kidogo sasa, no problem. Yes.
Okay, hii mwanamke alibatana na mtu au wakaingia ndani ya mapenzi mpaka wakabanga kuoana.
Umesema.
Harusi yao ilikuwa kesho, ndo kesho ndo sasa hii mwanaume kumbe alikuwa na ile na agenda wakati hadi msijana akampatia yeye pesa ili atayarishe mambo ya harusi ndo waoane kesho.
Kesho kuwa ni siku ya mapenzi.
Maafisa wa polisi mliweza kupewa ile kesi mkafanya uchunguzi wenu, nini hasa mlipata?
Si ndio mimi anaeleza wewe. Tulipata hii mtu ni conman. Kumbe yeye ana catfish wanawake hata online.
Ana catfish kwa ufupi ni nini? Ndio waweze kuelewa.
Anafutia wanawake lakini intention yake ni kuibia au wamama.
Kwa kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani?
Tuliishika yeye na tukafungulia yeye mashtaka.
Huyu jamaa yuko wapi kwenye koti?
Ndio yeye haba bwana Ondieki Nyuka Kota, lakini yeye anajitanga young boy.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wewe, uko na swali wewe?
Can I have that by?
Maswali.
Yes. Yeah. Young lady police, I'm asking you. Is he your boyfriend?
No, hapana.
Thank you very much.
Sasa hiyo boyfriend inakujia wapi?
Ndio unashindwa.
Kwa hiyo harusi mheshimiwa. Did she cut you a cake?
Hii sio she, hii ni he.
Okay, did he cut you a cake?
Hapana, hakukuwa na harusi.
Thank you very much. Thank you very much. Question number 5. Were you there
Where?
Where?
to that scene when that scene was going on? Say yes or come on, don't say why.
What scene? Si ulize swali vizuri, mimi alikuwa wapi? Uliza mimi alikuwa wapi?
Were you there when that man was that guy was giving that man money?
Given what? Hapana, sikukua.
You were not there. Please, can you walk out? Because your case is over. Okay, are we together?
Lakini si
Ah, no. Shut up. Please, walk out. Thank you.
Wakili umemaliza?
Nimemaliza na huyu.
Tunaye shahidi mwingine?
Tumia kuna shahidi mwingine. Asante kwa wakati wako.
Yes.
Time tafadhali.
Huyu amenikatia keki mara kadhaa.
Heshimu koti.
Si ndio?
Bwana Nyangumi.
Ndio hiyo nimemuuliza.
Ameshindwa.
Ameshindwa.
Bwana wakili, we nyamaza.
Nyangumi.
Hakumkatia huyu keki mheshimiwa.
Wewe keti chini.
Keki ya nini?
That's the
Wakili, keti chini tafadhali.
Okay, thank you, sir.
Akatiwe keki ya nini?
Keki.
Alikuwa amenikatia si mara moja ama mara mbili.
Mzee, majina yako kamili?
Yes.
Mi naitwa Reverend Nyangumi Kiboko ya Makofia.
What?
Reverend.
Reverend Nyangumi Kiboko ya Muza Makofia.
Hiyo ya Makofia. Hapana kuuza makofia, mimi ni mtoto ya makofia.
Oh, Nyangumi Kiboko ya Makofia. Asante sana Nyangumi Kiboko ya Makofia, wewe ni wa Kristo Reverend, si ndio?
Kama unasikia Reverend.
Haya, utarudia maneno nyuma yangu.
Haya.
Mimi Reverend Nyangumi Kiboko ya Makofia
Mimi Reverend Nyangumi Kiboko ya Makofia, na hapa ya kwamba ile maneno mitasema mbele hii court ni ukweli, ukweli tupu.
na hapa ya kwamba maneno nitakosema mbele iko ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Bwana Nyangumi Kiboko Makofia.
Yes.
Eleza mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi ni Reverend na kanisa yetu iko Ruaka.
Hiyo ndio.
Mimi naishi ndani ya kanisa
Na unaishi wapi? Kanisa iko area gani?
huko huko Ruaka, ndani ya kanisa.
Ruaka. Tueleze tarehe 18 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Siku hiyo ndio mimi liona kitu ya ajabu sana, hata lifutia mimi sana.
Nini ya ajabu?
Iko mtu nyeusi likuja ni msichana muhindi. Hawa nataka kuoana na hawa nataka mimi asikanise hao. Hii kitu mi bado kuona maisha yangu yote.
Endelea.
Sasa mimi lifurahi sana.
Sasa nini kilifanyika baadaye?
Ile kitu lifanyika, mimi lingoja wakuje kufanya confirmation ya hiyo wedding yao. But you see, they did not come.
Hawakuja kwa mbona hawakufika?
I can't tell very well, I don't know.
Lakini unaweza kuhakikishia kama koti kuwa hao watu wawili walikuja kwako ili uweze kuunganisha.
Yes.
Ulikuwa unaunganisha siku gani haswa? Tarehe ambayo walikuwa wameweka tarehe?
Walikuwa wameweka tarehe, walikuwa naunganishwa siku ya wapendanao.
Hiyo ni tarehe 14 mwezi wa pili ambao ni kesho.
Ambayo ni kesi.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio hii?
Ni hayo tu mheshimiwa, unaweza kumtambua?
Ehe, una swali kwa shahidi?
Yes, Your Honor.
Uliza.
Mr. Nyangumi, Reverend Manyangumi, wewe umesomea hiyo nini ya reverend?
Reverend. Yes.
Yes. Ulisoma na ukapata cheti
Ile cheti mi tapata mwezi ya 4.
mwezi ya 4. Yaani mwezi ya 4. Na wewe itawezekanaje uchukue ufungishe ndoa na hata wewe mwenyewe pato hujamaliza shule?
Hapana, hii ni ya kuendeleza.
Shule gani sasa?
Hiyo anasema hiyo, amesema yuko kosi, si yuko kosi?
Mimi tayari ni reverend.
But unaendelea reference, si ndio?
Kwa hivyo hujahitimu.
Mimi amehitimu, lakini naongeza.
Hujahitimu, si ndio? Unaongeza nini? Kwa hivyo hujamaliza masomo?
Masomo si mimi nilimaliza, ndio nafanya kazi kama reverend.
No, just agree with me, please. Hujamaliza, are we together?
We are not together.
We are together. Don't usipishane na mimi. Are we together?
We are not together.
Hiyo ni shauri yako, pole nimekushinda. Now, question number 2. Why did you want that guy to marry that woman?
Hiyo hapana mimi. Hawa walikuja kwangu.
Yes.
Sasa kama hawa wanakuja nasema nataka kuoana, mimi kama reverend yangu ni kuunganisha.
Shut up, shut up, shut up, shut your mouth.
Si hata tulimpatia huyu, tulimpatia maziwa.
Shut your mouth. We na wewe ulipeana huu hiyo.
Huyu nilimpatia maziwa. Ukumbuki nilikwambia nilimpatia 20,000.
Ulimpatia.
Na ilikuwa hiyo maziwa ndio amepatiwa, anirudishie nusu, akakataa.
It's okay. Why did you take that 20,000?
No, I did not take 20,000. Yeye lilipa sadaka.
You want to call that like a tie, isn't it?
Hiyo.
All right. Na wewe mbona ulikubali kumpa ye mama?
Sasa wewe utashinda ukienda hivi ukirudi hivi.
Mama ni nani?
Huwezi kusimama pale uulize maswali.
That case is very difficult now, but I'm going, no, we are going deeper, mama.
Very difficult. Why do you keep on moving here, here?
Because we are going deeper. We are going deeper, mami. Yes, yes, yes.
Ati what did I?
Na wewe mbona ulikubali kumpatia hiyo pesa?
Si sasa hii nini hii Sunita ndio alisema tumpatie maziwa ndio mambo iende haraka. Na ndio Sunita akubali kunikatia keki.
Case closed. Case closed, mheshimiwa. Cancel hiyo. Cancel.
Nini hiyo?
Hiyo kesi imeisha, mheshimiwa.
Kesi haijaisha.
Kuna shahidi mwingine?
Bado kuna shahidi mwingine mmoja.
Kwa yangu, kwa mimi na yeye tumemalizana, mheshimiwa.
We na ule.
Bi Sunita Sir, what do you do for a living?
I'm a very rich, sorry, I'm a very bit rich businesswoman.
Can you calm down, calm
Iko business mingi sana.
down? Unaishi wapi?
Roreso.
Aha. Tueleze tarehe 18 mwezi uliopita nini kilifanyika? What happened on the 18th of last month?
Mwambie wewe.
Wewe, Sunita, kindly calm down first.
Kabaya sana.
You are in a court here and you will be helped.
Okay.
So first of all, calm down. So what, wewe?
Sasa wewe na wewe unalia nini?
Ni feelings, mheshimiwa.
Feelings za nini? Hebu acha tuendelee na kesi.
Sawa.
Mama, madam, can you please stop crying so we can get the bottom of this matter?
My heart is breaking.
Yeah.
Okay, sorry.
Yeah.
So nini ilifanyika tarehe 18?
Mimi iko paya koniwa.
Ufanya nini?
Koniwa.
You are conned.
Yes, hiyo. Mimi iko paya koniwa na hiyo mche chura baya iko sema iko young boy. Iko
So what happened? Just calm down. What happened? Nini ili happen? Nini ilifanyika?
as bad as it sounds, ye iko paya mimi, ye iko oa mimi. You know, iko paya mimi hiyo punja hiyo mio yangu.
Oh. Ati punya nini?
Punja hiyo mio, hiyo mio.
Mio ni nini?
Mio heart ne?
Oh, moyo wako.
Oh, hey, hiyo.
Eh?
Ye iko punja hiyo mio yangu eh.
Alikwambia nini? What did he tell you?
Ye iko sema mimi, ye iko oa mimi. Ye iko oa mimi iko paya big wedding. Mimi ko mambia hata community alafu ye iko conning mimi.
Alikukon nini? Alikon nini?
Pecha iko paya chori chori 200,000 shilling.
200,000.
Yes.
When was this wedding supposed to happen? Wewe, wewe.
Keso, keso.
Eh? Wewe. So ilikuwa inafanyika kesho.
Okay.
So at the end of the day, did you
Nipanguze, nipanguze pesa. Sawa.
when did you realize that umekoniwa?
Thank you.
You were conned?
When I gave him the money, hiyo paya hiyo advance booking your tent, your wedding, miko paya hata budgeting ya 50 million of the wedding, alafu ye iko kuwa mutija.
Yeah.
Mtija?
Iko mutija ne, hapa niko pata mimi.
Mtija ni nini?
Mutija, hapa niko pata mimi yeye.
Oh, yani yeye ni mteja.
Oh, hiyo hiyo.
Huyu.
Huyu mtu yuko wapi? Huyu mtu yuko wapi?
Hiyo chura baya sasa sijui mimi kuona nini.
Ako wapi? Ako wapi?
Hiyo Hiyo maje chura
Mheshimiwa ameweza kumtambua?
Wewe mshtakiwa wewe, una swali kwa huyu shahidi?
baya. Chori chori.
Niko na swali kwake.
Sasa wewe unalia nini?
Wewe.
Ni emotion, mheshimiwa.
Sasa ni mambo gani? Auliza maswali.
Sawa, wacha nimuulize mheshimiwa. Stop, stop crying.
Toa ingine huko pande ya maji.
Stop crying, stop crying.
Wewe wakili, kwenda pale umuulize maswali na uache upuzi.
Ndio.
Thank you understanding mimi iko mio yangu kama kio.
Sorry. Sorry. Sorry.
Wewe Sunita, Sunita unaweza nyamaza?
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Wakili. Wakili tulia.
Ngoja nipanguse machozi.
Hiyo shika yangu.
Nipanguse machozi. Ni sawa, very good. Now we can proceed.
Iko jua pain yangu.
Na hii nguo yako ni ya mama ama ni nguo yako tu?
Get serious. Mami,
Hii nguo umevaa ni ya mama?
Mheshimiwa.
ni ya mheshimiwa. Mimi sasa ndio kama mimi ni lawyer.
Yeye ndio mheshimiwa.
I'm asking you, stop crying, eh?
Okay.
Please. I'm asking you, why did you choose that guy instead of choosing me? Why?
Sasa huyu ndio unataka kutetee?
Iko chura baya, hata wewe iko chura baya sana.
No, say you love me, please.
Fadhali hata wewe iko lawyer ndio iko hata hapana kitu.
It's okay, it's okay. Na wewe nakuuliza, wewe ni mjinga wapi unapeana 200,000 pale hivyo?
Yeye ndio
Ulipeana mia, kwa nini ulimpatia?
Nakwambia yeye ndio alinipatia hiyo 200,000.
Kwa nini? Kwa nini alikupatia?
Na si ndio hiyo nimekupatia, nimekulipa unitetee ndio hii mambo isijulikane kwamba nilichukua.
Ndio tunaenda. Shut up now. Ala. I'm coming.
Okay.
I'm asking you again the last question. Did you do the wedding?
No, it was supposed to be tomorrow. Mimi kusema family pale yote yote 50 million nikusaweka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. You did not do the wedding.
No.
So between that guy and me, who do you want?
Kataka.
Mheshimiwa, hii kesi imeisha. Hakufanya chochote mheshimiwa. It's okay.
Umefanya, umemaliza?
Nimemaliza mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, tuna shahidi mwingine.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Ndio mheshimiwa.
No, she cannot just go like that.
Wewe sikiza,
Wewe unajua sikuwa na ubaya.
Wewe.
Sikuwa na ubaya mimi hata Eh?
Wewe kaa hapo. Hapo, kaa hapo. Kaa hapo.
usianze kutusumbua.
Sasa mnamwacha aende kwa nini?
Wacha kusumbua koti, unasikia? Kaa kimya. Wakati ukila pesa ulikula peke yako.
Exactly.
Nilichukua wakili, nilikuwa nafikiri nimechukua wakili.
Bwana wakili,
Kumbe ni mkebe.
Yes, Your Honor.
kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa mbele ya koti, koti hii inaonelea mna kesi ya kujibu.
Yes, Your Honor.
Sasa sijui kama utasema nini kuhusu hiyo kesi.
Naona hivi kujitetea kwa huyu mtu wacha anyongwe. Hiyo ni mbaya sana.
Anyongwe kwa sababu ya kuchukua pesa kwa kinyume ya sheria.
Anachukua msichana ya wenyewe.
Wewe sasa, na wewe hiyo ndio kumtetea, unakuja kumtetea
Nikinyongo ufanye utafaidika na nini?
Ndamchukua.
eh?
Ndamchukua huyo msichana mheshimiwa.
Huyu akinyongwa. Sasa wewe una hakika huyu atanyongwa?
100%.
Hebu jitetee basi we mshtakiwa.
Mimi hata nimeshindwa kitu ya kusema sababu at no one given time nilipewa pesa. Kitu ambayo najua ni kwamba nilikuwa nampenda hii msichana, na sasa kulipoanza kuleta shida, watu wengine nakataa mimi nioe yeye, sababu wanasema mimi si Muhindi, ndio nikatafuta wakili. Kumbe yule wakili naenda kutafuta, kumbe naye namtaka.
Wewe nyamaza, wewe huoni vile tunafanana na yeye? Huoni vile tunafanana? Acha ujinga bwana.
Hebu sikiza
Mheshimiwa, mimi nawacha tu
Yes.
wewe, kaa kimya.
Yes.
court niangalieni na huruma.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313. On humanitarian grounds, wewe kama ulipewa hiyo pesa hiyo yote, tafuta hiyo pesa Umrudishie mwenyewe.
Exactly.
Hata naweza mpatia saizi.
Na nimekupa muda wa wiki 3. Ukikosa kurudisha hiyo pesa utaletwa hapa kotini tena kwa kufungwa.
Alafu hata unajua hii 200,000 ndio natengeneza within.
Na kuambia hivyo hivyo ndio uamuzi wangu nimesema.
Nani? We can go.
Unasikia bwana wakili?
Take your legs.
Make sure mmerudisha hiyo pesa ya wenyewe.
Si mimi huyu ndiye atarudisha mheshimiwa.
Si wewe ndio wakili wake?
We enda. Hiyo balance yako,
No, see you.
Eh?
hiyo balance yako, we enda.
Thank you. See you. Bye.
Wewe si ndio wakili wake?
We enda. Balance.
Shauri yake atajipamba.